Out of these people now today surrounding this President William Ruto, I believe that it's only Governor Orengo who means him well and wants him to be elected, just because he's the only one who can tell him the truth and tell him what is good and what's not good, what people are talking of, what people are talking of and what people are feeling that they're not getting it right. So all these people that are telling President Ruto that everything is well, everything is going well, these people are people that are thinking President Ruto. They don't want President Ruto to be re-elected.
Leave our governor alone. All development that we are counting, they are just for our MCAs and governors. This national government that we are talking about, we have never seen its development. From Lwanda Kotieno to Ndigwa to Ugenya, things that are there, they are for governor and MCA, no any other thing for national government, apart from those classrooms that are, you know, if you get an old woman and you give her a new dress, she still remains old woman. Hey, kwa hivyo, we are telling you, people of Homa Bay, respect our governor, and you must know that Orengo is not political yes man. Orengo is somebody who knows what constitution says.
Mimi kama mkaaji wa Siaya County, naona hapa ni kutafuta maneno na kugonganisha viongozi. Sababu ile speech governor aliongea wakati tulipokuwako kwa matanga, ukiangalia na ile speech Mheshimiwa Raila aliingia prime minister wetu, unapata ni kama sawa. Because governor aliongea kwa wale vijana walikamatwa na vile aliwatetea, na akasema si watu wote. Ameongea mpaka wakati wa kina Okwanyo, na akaongea wakati wa kina Okero, na akasema wakati huo ndio kulikuwa kugumu, na si watu wote wanaweza kuingia kwa government. Alisukumwa na kuingia kwa government. Ukiangalia Raila Amolo Odinga, ambapo ni prime minister wetu, aliongea kuhusu wale watu waliopinga katiba. Wakati anaongea watu waliopinga katiba, Rais Ruto alikuwa ameketi chini. Na tunajua kabisa hii katiba 2010 mwenye aliyopinga zaidi alikuwa kwa Rais Ruto. Kwa nini sasa ni Orengo ndiye anapinga serikali na Raila mwenyewe aliongea?